Mungu akikukutanisha naye, lazima maisha yako ya rohoni yabadilike. Lazima maisha yako ya kiuchumi yabadilike. Lazima maisha yako ya kawaida yabadilike. Lazima macho yako yafunguliwe. Lazima ufahamu wako ufunguke. Kuna watu Mungu akikukutanisha nao, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili yatabadilika kwa jina la Yesu. Akili yako ifunguke kwa jina la Yesu. Mawazo yako yafunguke kwa jina la Yesu. Viwango vyako, Mungu anaenda kufungua macho yako. Mungu anaenda kufungua ufahamu wako. Mungu anaenda kufungua akili yako. Mungu anaenda kufungua mawazo yako. Hautafikiri kama zamani, hautawaza kama zamani, hautaomba kama zamani. Maombi yako yatabadilika. Kwa hiyo alivyovuka na Elisha, nataka uwe makini sana. Viwango vyako vya maisha vikabadilisha ufahamu wako, vikabadilisha akili yako, vikabadilisha muonekano wako, ukawa tofauti na watu wengine. Watu wakakushangaa, kumbe kuna kitu cha tofauti ambacho umekipokea kutoka kwa baba yako wa kiroho.